Nini unaniletea saa hii? Eh?
Sasa ni salamu.
Ni nini unataka aje?
Sasa kuna pesa nimetumwa nikuletee.
Eh. Eh. Ya nini?
Ile pesa ulikuwa uletewe ya mzigo.
Oh, ni ngapi?
Eh, ni 5,000.
Ati 5,000. Kwani tulikuwa tumeongea mambo Epu.
Si ushike kwanza tu uhesabu.
1 2 3 4 5. Lakini huu mtu kichwa yake inakuanga ni msuri. Hebu chukua hii pesa. Chukua hii pesa tafadhali. Mwambie apeleke uchinga huko. Aende akachezee kule anachezeanga na atafute mtu akuchezea. Sawa sawa.
Sasa matusi ni ya nini? Si mimi nimefanya kuleta pesa venye nilitumwa.
Ndio na mimi nakwambia mpelekee umwambie sitaki afanye vile tulikuwa tumeongea.
Unakataa pesa?
Sitaki wewe peleka. Hebu toka tafadhali, unanipotezea wakati. Hebu enda. Enda.
Jana mtu anakataa.
Mwambie afanye vile tulikuwa tumesema bwana. What's wrong with you guys? Mnaniletea hapa hivi ujinga. Pelekeni ujinga huko. Kwenda huko.
Eleza hii mahakama majina yako kamili.
Kwa majina naitwa Jasmine Juma.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Okay, nafanya kazi katika government stores za madawa na naishi mtaa wa Embakasi.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nao leo hii hapa kotini.
Naam, kama kazi yangu mimi napaswa kuhakikisha madawa yako sawa na yanajulikaniwa idadi yake.
Endelea.
Basi kwa muda tuliweza kugundua pale katika stores dawa zinapotea na ni kama kitu ilikuwa imeendelea kwa muda. Basi immediately tuliweza kushtaki, kuripoti ile kesi na mapolisi wakaanza kufuatilia, kufanya uchunguzi.
Baadaye walifanya nini ama nini kilitokea baadaye baada ya kuripoti?
Baada ya kufanya uchunguzi wao, waliweza kuona kuwa mmoja wetu ambaye alikuwa ni forklift driver alikuwa akiiba yale madawa kuyapeleka kwake na hatimaye kuyauza.
Sasa waliweza kupata zile madawa?
Naam, waliweza.
Unaweza tambua ili katoni ambayo ni ya madawa?
Ndio.
Sawa sawa. Huyu jamaa ambaye aliweza kushikwa ambaye umesema kuwa ni forklift driver, unaweza mtambua kwenye koti?
Driver. Naam.
Yuko wapi?
Yes, naweza. Ndio huyu hapa.
Ni haya tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Si ndio?
Uliza.
Obvious siwezi kosa.
Uliza.
Ni nani anakuanga na vifungu za store?
Mimi.
Ni wewe, very good. Ilikuwaje mimi nikakuja nikachukua kifungu kwako nikatoa madawa nikapeleka kwangu nyumbani?
Kwa sababu yale madawa tuliweza kukupatia na kupatia wenzako waweze kuyadistribute katika dispensaries na hospitali za serikali, lakini ilikuwa hazifiki.
Yes. I know you are a learned person, isn't it?
Certainly.
Si ndio?
Ndio.
Now, I want to ask you, am I a doctor or which class am I? I am indeed.
You're a forklift driver?
Very good.
Yeah.
Kuna siku nimetibu mtu. Ukiona?
Hapana.
Hakuna, si ndio?
Ndio.
So, na nikieleza hii mahakama, wewe kwa hiyo kampuni unanitakanga na nguvu, nikakataa, ndio ukakuja kuniwekelea mambo ya hii madawa. Ndakuwa naeleza mahakama urongo. Sema tu kweli, yes, sema tu kweli. Si unaona mpaka sasa unanichekesha, but I don't need you.
Wewe mwenyewe unajua.
You know that.
Wewe.
Sema kweli, ndio mama.
Yeye huwa anakutaka kivipi?
Wewe.
Ananitakanga na nguvu mheshimiwa.
Kama nini? Kama akutaki?
Nikwe kama husband wake mheshimiwa, na mimi sitaki.
Ni kweli anayosema?
Ni kweli kabisa mheshimiwa.
Hayo ni urongo mheshimiwa. Hayo ni urongo mheshimiwa.
Asema ukweli mami, please.
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine wa pili ambaye ni afisa wa polisi.
Yes.
Asante kwa wakati wako.
Asante.
Kabisa. Nimeolewa mami, sawa sawa. I'm married.
Alikwambia anakutaka
Na nguvu, imagine.
na wewe ukakataa, na sura yako hiyo.
Na mimi nikakataa. Ndio kabisa mheshimiwa.
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba
Na nani amekuuliza?
Wewe. Wewe.
maneno ile mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Afisa Bangili Albar wako. Unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Mimi anafanya katika Embakasi Police Station.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo tuko mbele yetu hapa.
Sisi alipata ripoti kutoka kwa government stores ya madawa ya kwamba iko madawa anakuwa missing na wajui inaenda namna gani, lakini kukaakaa tukiendelea na uchunguzi, sisi akapigiwa simu na jirani ya mmoja wa watu ambao anafanya katika government stores ambaye ni forklift driver, wakisema wanaona activity ambayo haieleweki, yani ni kama kuna store ya dawa hapo Iko gari anakuja anaweka dawa, iko gari ingine anakuja ananunua madawa.
Endelea. Endelea.
Ilikuwa tu suspicious.
Kwa uchunguzi wenyu mkapata nini mwisho?
Tukapata kwamba yeye amechukua dawa mingi. Kwanza iko room yake ndani ya jumba yake amefanya kama store. Bedroom yake ni, ya watoto ni store. Anaweka madawa. Kumbe alikuwa anaiba huko analeta ndani ya jumba yake.
Kama afisa wa polisi mlichukua hatua gani?
Tulikamata yeye na tukafungulia mashtaka.
Na unaweza tambua kuwa hii hapa katoni ni ndio ya dawa ambayo mliweza kunasa kule?
Ndio hii ni baadhi.
Baadhi.
Tulipata like a lorry. Yes.
Unaweza tambua huyu jamaa ambao mliweza kumshika na pia
Na hizo zingine ziko wapi?
Ziko hapa nje mheshimiwa.
hapo nje mheshimiwa.
Sawa.
Unaweza tambua huyu jamaa ambao mliweza kumshika?
Ndio hapa bwana Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza kumtambua.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Askari, wewe ulichunguza kwa hiyo nini hospitali kama mimi peke yangu ndio napepanga hizo madawa?
Ndio.
Ulichunguza?
Nilichunguza, lakini ile kitu mimi alipata ni kwamba kwako tu ndo madawa iko.
Ehe.
Ndio.
Na wewe nakuuliza, kuna mahali nimekutibu?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali nilikutunga shindano?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali nilikuadmit?
Hapana.
Hakuna, si ndio?
Oh.
So what do you want from me?
Mimi hakuna kitu mimi nataka.
Ah, unataka nini kutoka kwangu?
Hakuna kitu mimi nataka kutoka kwako.
Thank you. Then walk out.
Sawa sawa.
Yes, toka nje.
Mimi nitatoka.
Don't waste my time.
Wewe.
Yeah, no, I'm speaking the truth.
Heshimu koti.
Naheshimu kabisa. Get out, please. Si utoke hapo bwana.
Wewe sio kazi yako kufanya hivyo.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza mheshimiwa.
Si kazi yako kuambia watu watoke.
Basi mwambie ananimalizia hewa. Ni kweli, si urongo. Atoke tu.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine? Bi Kawira.
That's my wife. Bibi yangu atawaambia ukweli wa mambo. Hiyo ndio ukweli. Hii ni kweli, si urongo.
Majina yako kamili?
Kawira Makokha.
Kawira Makokha. Wewe ni wa dini gani?
Katombeko.
Kato?
Mbeko.
Hiyo ni dini gani?
Ya Sande ya Ndarama.
Wewe ni Mkristo.
Eh.
Inua hicho. Haya, rudia maneno nyuma yangu. Mimi Kawira Makokha.
Mimi Kawira Makokha.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Kawira Makokha.
Bi Kawira Makokha, unafanya kazi gani?
Mimi ni karani.
Unaishi wapi?
Karani wa aina gani? We ni karani wapi? Kwa kampuni ama wapi?
Kwa kampuni, kwa nyumba yangu.
We ni karani kwa kampuni ya nyumba yako?
Eh.
Sasa hiyo ni karani ya aina gani?
Kotini.
Ule ni bwana yangu. Siku moja alikuja akaniambia the government stores, he works for the government. Akaniambia government stores zimejaa ndawa.
Endelea.
Sasa after kujaa akaniambia ameombwa na serikali akuje nyumbani tuwasonga songe tufungue moja kama store kwa nyumba moja.
Enga, Kawira, enga. Omolome mang'ana kasanga.
Wewe tulia, utapata wakati wako.
Kireria ndibere uma.
Wewe.
Ah, omolome za kurai kapi, eh?
Wewe.
Ni pipi yangu lakini sasa
Tena usiongee lugha ile hatuelewi. Ongea Kiswahili.
anaanza kutoka kwa laini mheshimiwa.
Laini gani?
Laini yangu mheshimiwa.
Arende sawa.
Wewe.
Kosa.
Omolome bulai.
I got this.
Wewe.
Ndio.
Tumia lugha ya taifa sasa. Tueleze, umesema kuwa akasema kuna sehemu ambayo msongeshe ili iwe store.
Akaniambia, aliniambia government stores imejaa. Kwa hivyo bedroom moja ya watoto wangu tuifanye store. Kwa hivyo kitanda ya watoto tukatoa tukapeleka sitting
Anachoma.
So unamaanisha kuwa alikuwa analeta vitu fulani, vifaa fulani ama madawa pale nyumbani.
room. Analeta na maboksi.
Mako.
Sasa hiyo bedroom ikajaa. Ikajaa kabisa.
Enga.
Vile ilijaa watoto nao tukaweka kikateni hapo kwa sitting room hivi.
Sawa sawa.
Watoto wanalala hapo.
Sasa wewe sasa ukawa ndio umesema ukawa karani.
Mimi ndio karani.
Kazi yako ilikuwa ni nini hapo?
Sasa hapo ndio ule uingiliaji wa karani uliingia. Mimi ni karani. Officially written by the government. I am on salary.
Kawira wakumala unanimaliza Kawira, unanimaliza.
Wewe.
Imbi.
Mzee
Kosroli,
Niko sawa?
anakumaliza na nini?
Ananimaliza na maneno yake mheshimiwa.
Si anaeleza koti vile ilikuwa?
Ni kweli lakini amala mama, amala.
Wewe.
We mzee, mimi hata sikuelewi.
So ulikuwa unajua kuwa kile alikuwa anafanya ni
Sio?
sio kitu haki ama ukweli?
Ama alikuwa
Sio haki kwa nini? Na ni government imemuomba, na kwa sababu yeye ni ako na roho mzuri akajitolea.
hivyo ndio alikwambia?
Yeye alijitolea.
Sawa sawa. Huyu jamaa ambaye unasema kuwa alileta vitu kwako na ndiye bwana yako, unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio huyu? Na hata kabla uende huku unaona hii. Hapa mimi ni karani. Na kujanga na maki na maki na maki hapo, ngari ikikuja napigiwa tu simu.
Sawa sawa, asante.
Ngari ikikuja tunaandika hapo.
Mheshimiwa ningependa sawa, mheshimiwa ningependa hii itumiwe kama
Oh.
Ile inakuja na ile inatoka.
exhibit kwenye kesi hii. Mheshimiwa ameweza kumtambua? Ni haya tu mheshimiwa.
Mkana abe wakhumala mang'ana aka na wakhumaliza. Oh no, oh no.
Mshtakiwa, wewe
This is ridiculous.
nyamaza.
Ya khumala.
Mama, weka kimya.
Ni kweli.
Hii list ni ya zile dawa wewe upokea ukiweka hapo kwa nyumba.
Ngari ikikuja naandika na imesukua box ngapi
Woi.
Ndio.
na ninaandika zile zimeenda.
Ndio.
Woi. Woi.
Na
Una swali?
Eh?
unajua mheshimiwa, ninafurahi sana kwa sababu nilikuwa hata nangoja bwana yangu by the end of the year angeitwa apatiwe mendo na serikali ya bottom up, awekwe ile mendo ya BCG, ACT
Ndio.
Wo.
hizo, afanywe Alphonse Makokha ECG.
Oh.
Unaona?
Oh.
Mshtakiwa, wacha kucheza ngoma.
Yeah. Hata si ngoma mami.
Uliza maswali.
Kawera. Mimi nilileta kweli matao ndani ya nyumba kweli Kawera?
Ena mambox na ukaniambia serikali ni ya bottom up, unasaidia serikali kuachieve the universal health. Si ndio?
Kawera. Ninzi ndaleta zinyasi hizo mumba na bantu nibabeho mumba.
Wewe unaongea lugha gani wewe?
Eh?
Nuoretere box.
Ongea lugha ya taifa.
Ndio hatunaelewana hata hiyo lugha.
Wewe. Hapana, si kuelewa kwa manufaa ya koti hii.
Eh.
Ongea Kiswahili.
Kawera, sasa nikifungwa utafanya nini?
Hautafungwa. Wewe ni roho safi ulikuwa nayo.
Ehe.
Utaasiriwa na tuende nyumbani.
Wewe ni judge, wewe ndio judge.
Alikuwa roho safi na anachukua dawa za serikali anapeleka kwa kuuza na bila ruhusa ya serikali.
Eh.
Si alisema ni store ilijaa.
Sasa enga umeharibu kila kitu and right now these people they are going to murder me.
Store gani?
Munamunyonga.
Yes.
Anyongwi.
Ulichifanya kusema maneno. Mimi sina maneno mengine kwa simutishi mami, ni kumwambia ukweli wa mambo.
Wacha kumtisha. Unamwambia utanyongwa na nani?
Eh?
Utanyongwa na nani?
Nina hakika hiyo ndio nini uamuzi ya mwisho mheshimiwa.
Tunaye shahidi mwingine.
Yes.
Hakuna shahidi mwingine wa mwisho, Bwana Ondiek.
Wewe unajua tu ukifanya makosa unafikiri ni kunyongwa tu.
Utakuja nyumbani.
Nani sikuji huko, si mimi naenda nikiendanga kabisa.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota.
Gideon Ondiek Nyukakwota.
Ndio.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kamata hii.
Yes.
Inua juu.
Ndio.
Atutia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyukakwota.
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Na hapa kwamba maneno kasoma mbele ya ukoti.
Wewe mzee ni nini?
Narudia bila na ni bila na naenda.
Kwani unapigana? Ongea vile wewe uongea.
Oh, ni shida na pesa yake.
Yeye anaongea hivyo, wewe ongea vile uongea.
Oh, ulimi yake iko na shida.
mimi Gideon Ondiek Nyukakwota naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Ondieki Nyukakwota. Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya ukoti ni ukweli.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Thank you. Thank you, sir.
Bwana Ondiek Nyukakwota.
Yes, mheshimiwa.
Unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Pale naishi kazi mwanabiashara, ama real estate developer.
Na unafanya kazi gani kwanza?
Nimejenga manyumba hata sasa hii naendelea kujenga pande ya Runda. Na niko na manyumba pande ya Eastlands, isipokuwa Eastlands wako na shida. Kulipa nyumba ni shida.
Wewe ni mwanabiashara.
Yes, mwanabiashara.
Na unaishi wapi?
Yes. And kuishi niko Karen kwa ile bibi yangu mkubwa na pia Kileleshwa hapo, lakini Karen nacheza tu na watoto alafu na wajukuu alafu nalala Kile.
Alright. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo unakabiliana nayo leo.
Kuhusu hii kesi. Sasa ile kitu alitendeka, iko tenant yangu mmoja ambaye anafanya kwa nini kwa hii kitu inaitwa government stores, pali madawa nawekwa.
Endelea.
Aba sasa akawa nikaletewa report na wale majirani wale wanaishi pale. Wakakuja watu wawili wakaniambia, mzee, mimi naona hapo utaingia kwa shida.
Nikauliza kwa nini? Akasema iko jirani yetu mmoja na kuna biashara inaendelea pale, tunaona maboksi inaletwa mpangaji.
Huyu ni mpangaji pale kwako.
Na maboksi yenyewe ingine hata inakuja iko na GK, imeandikwa GK. Kumaanisha it belongs to the government of Kenya.
Of Kenya ndio.
Hayo akaniambia kuna mambo inaendelea na kuna magari inarudi inakuja inabeba hiyo mabox inapeleka kule inapeleka.
Sasa inamaanisha kuna kitu ambayo ilikuwa inaendelea pale ambayo haieleweki.
Ndio. Yes.
Ulichukua hatua gani?
Sasa ile hatua nilichukua, nilienda moja kwa moja, mbili kwa mbili, tatu kwa tatu mpaka polisi.
Wewe unasema nini wewe?
Wewe ni nini inakusumbua?
Yaani kwenda haraka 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 mpaka polisi.
Waelewa kile unachosema
Ndio.
Sasa we ni Mswahili wa Pemba na hata Kiswahili yenyewe inakutatiza.
kwenye polisi?
Imagine.
No, si kwani hakuna mtu anaelewa Kiswahili kwa hapa?
Sasa ukisema moja kwa moja, mbili kwa mbili, tatu kwa tatu ini.
Ni kuonyeshana hiyo ndo katika ngeli ya nikaa enda hiyo. Sasa ni kusema nilitembea haraka haraka
Sawa sawa. Sawa sawa. Ukaripoti kwenye polisi.
polisi, nikaenda nikaripoti.
Wakafanya nini?
Sasa niliporipoti polisi, wakasema hakuna vile tunaweza ingia kwa hiyo nyumba bila hiyo jamaa. Kwa hivyo lazima achukuliwe on a friendly way, aambiwe tunataka kuandamana kwake nyumbani.
Wakati yuko pale.
So polisi wakaenda kule, jamaa alikuwa anafanya kazi. Kumbe siku ndio nilijua yeye huwa ni forklift kuinua mizigo akiwekelea akipanga ndani ya store.
Ndio.
Sasa ndio jamaa akachukuliwa, kuchukuliwa akaletwa pale kwa nyumba, akaletwa na bibi yake hata alikuwa, tukaingia na yeye.
Mkaona zile vitu.
Hata tulipofika tukauliza ni wapi ile mabox imewekwa, bibi yake akatuambia kuna shida, kama mnataka kubeba ingine, akatoa record.
So aliweza kupata zile vifaa ama zile box za madawa.
Ilipatikana.
Unaweza tambua hii hapa ambayo iko moja baadhi yao.
Hii ni baadhi ya hizo.
Asante mheshimiwa, ningependa hii itumiwe kama, tulia kidogo.
Kwani hizo zingine zimeenda wapi? Zilikuja lori mbili ziko nje.
Iko kule nje, tulia. Mheshimiwa, ningependa hii itumiwe kama exhibit kwenye kesi.
Nilikuwa nafikiri mumeiba hata nyinyi, ni kuweka tu.
Unaweza tambua huyu jamaa ambaye umesema alikuwa mpangaji na pia aliweza kushikwa?
I know him. Anaitwa Makwa na nilikuwa nafikiria ameendelea na Ukristo sababu alibatizwa juzi akaitwa Sylvester.
Yuko wapi?
Si ndio huyu anaitwa Sylvester, lakini bibi yake anamuita Insota, anamuita Sili ama baby face.
Mheshimiwa ameweza kumtambua? Ameweza kumtambua mheshimiwa?
Nauliza kwa kitambulisho yake iko hiyo jina Sylvester.
What? Ni ile amebatizwa juzi katika hiyo kanisa wanaenda Katombeko, akabatizwa akaitwa Sylvester, lakini aliniambia in short ni Sili.
Wewe mshtakiwa una swali kwa huyu?
Mzee, kuna madawa nilichukua kutoka kwako.
Ndio Sili. Hukuchukua kutoka kwangu, lakini
Very good. Stop. Kuna vile mimi ninafanya biashara ya madawa.
unafanya.
Stop.
Wewe sasa utaendelea na kustop na unamuuliza swali, wacha ajibu.
Kuna vile ndio nataka, unajua nampatia punchline, punchline, punchline.
Mpe nafasi ya kujibu.
Alafu tunamaliza hii maneno mheshimiwa.
Basi na umpe nafasi ya kujibu.
Ni kweli.
Tuendelee.
Kuna mahali wewe umesikia mimi nimefungua hospital?
Hakuna pahali umefungua hospital.
Stop. Kuna mahali wewe ulisikia mimi nilitunga watu mashindano kuwapatia madawa?
Sasa
Stop. Sina swali lingine mheshimiwa. Sina swali lingine kwake.
lakini sasa ungeuliza maswali itakusaidia.
Yes.
Madawa ilipatikana kwako ndugu yangu.
Toka my friend.
Asanti sana shahidi.
Toka tu.
Kufungwa utafungwa.
Please toka.
Sasa unauliza maswali hata umpi nafasi ya jibu, stop.
Exactly. Unajua?
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Ndio.
Asante kwa kuja.
Ndio.
Hata we stop.
Nasikia.
Mshtakiwa, kulingana na ushahidi umetolewa mbele ya koti hii, koti imeonelea una kesi ya kujibu. Karani wa koti muulize atajitetea akiwa wapi.
Mshtakiwa,
Na ungefuata hii kala ingine hata we. Lazima ufae red. So ungefuata kuna blue, kuna black, kuna yellow.
nimesikia ukisema stop, sasa stop.
Hata umeingiwa na hiyo ugonjwa. Ndio.
Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Okay, stop.
Wewe wacha mambo mingi bana, wacha mchezo.
Sawa, sawa.
We si usikize vile unaambiwa.
Nasikia mheshimiwa.
Wacha kupoteza wakati hapa.
Ni kweli.
Na kuna jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapo ulipo hautaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Okay. Oh.
Utajitetea.
Yes.
Na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Utajitetea na ukiwa na mashahidi bado unaweza waita.
Okay.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kubakia hapo.
Ndio.
Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Ujitetee ukiwa wapi?
Usiwache tu nijitetee nikiwa hapa pasi.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Asante sana.
Shahidi alikuwa pipi lakini aliniruka kama kipetero.
Wewe majina yako kamili yale yako kwenye kitambulisho.
Aliniruka kipete. Alphonse Makacha Totmakoa.
Baby face
Ile iko kwenye kitambulisho.
silly.
Eh?
Alphonse Makacha Totmakoa, baby face silly.
Kitambulisho yake mko nayo? Na nikipata hayo majina yako kwa kitambulisho.
Hii ingine ni ya mtaani mheshimiwa, hii ingine ni ya mtaani.
Kwa hivyo majina ni Alphonse Makokha Makacha.
Makacha Totmakoa.
Kimya. Unafanya kazi gani?
Mimi ni storekeeper mheshimiwa.
Storekeeper wa nini?
Wa kunini, wa kustore madawa mheshimiwa.
Unafanyia kwa hospitali?
Nafanyanga kwa hospitali mheshimiwa.
Unaweza
Lakini kwa sasa sifanyi kwa sababu wamenileta hapa mheshimiwa.
kujitetea?
Naweza jitetea mheshimiwa.
Jitetee.
Hiyo wakati mheshimiwa unasikia wanasema hawa watu, mimi hizo dawa hata kusema tu kweli, ni mkubwa wangu huwa ananiambia nichukue hizo madawa nipeleke kwangu. Yeye akitoka kazini anakuja anafanya nini? Anasichukua, yeye anapeleka kwa biashara ingine mheshimiwa. So mimi hata sijawahi kula ndururu hiyo nini hizo madawa hata kidogo mheshimiwa. Mimi ni kumwekea huyo mtosi wangu mheshimiwa. Na kwa hayo machache ubarikiwe mheshimiwa. Mimi niko na watoto na niko na bibi mheshimiwa.
Mshtakiwa.
Ndio mheshimiwa.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 280 ambapo ukipatikana na hatia utafungwa kifungo kisichopungua miaka 8.
Ndio. What?
Koti imesikiza ushahidi na pia na kujitetea kwako na kutilia nguvu shtaka hilo.
Hey.
Ambaye anasemekana ni mke wako amekuja hapa mbele ya koti na ameeleza ukweli kwamba hata ulihamisha room moja vyombo ya watoto wako ukawa unaweka madawa pale.
Sasa unajua nilihamisha hapa.
Nimekwambia unyamaze, si wewe umeongea, mimi nilikuwa nimenyamaza.
Ni kweli.
Na ni jambo mbaya sana kufanya hivyo kwa sababu watu wanaletwa hospitalini wakiwa wagonjwa, mara dawa zikienda kutafutwa dawa hakuna, na dawa hazijatumika kutibu watu, zimetumika kwa kuibiwa na watu wachache wenye tamaa kaa wewe.
Watu wanafanya
Mnakubali watu wafariki kwenye mahospitali alafu mnarudi mnasema serikali hospitali haina dawa, sijui serikali hospitali haina, na ni nyinyi ndio mnafanya hiyo maneno yote kuwekelea serikali hiyo mizigo yote.
But si mimi, ni bosi yangu ndiye anachukuanga analeta.
Hakuna, sikia, na nikiongea unyamaze.
Ni kweli.
Hakuna mwenye kuiba na ule anachungulia kama tutaonekana, wote ni waizi.
Ndio.
Sasa we na huyo bosi yako nyote ni waizi. Na hata huyo bosi yako kama yeye ndiye alikuwa akikupatia madawa, hata yeye tutamtafuta ashikwe na arudishwe hapa.
Ni kweli. Ni yeye na hiyo siwezi sema uongo, ni yeye.
Huwezi kunyamaza.
Naweza.
Kwa hivyo koti hii imekupata na hatia na imekufunga kifungo cha miaka 9, na ukitoka, ikiwa utaweza kutoka jela baada ya hicho kifungo, uweke amani kwa muda wa mwaka mmoja, na uko na siku 14 za kurudisha apili, yani kukata rufaa kama ukuridhika na uamuzi wa hii koti.
Mheshimiwa, mimi naomba tu unikatie kwa sababu mimi niko na watoto na mimi unajua nilikuwa nafanya hiyo kazi.
Hayo ungeniambia usaya kujitetea. Sasa nishakata kesi hiyo, imeisha.
Nilikuwa nafanya hiyo kazi ndio naogopa nisifutwe kazi.
Askari, fanya kazi yako.
Ngoja nitakuchapa jinga, unaniletea ujinga.
Uchape nani?
Nitakutumula hii wewe. Wewe. Angalia. Wewe na nguvu kabisa.
Peleka huko.